Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Oya, Bili,
Yeah, mambo.
mimi mambo yako safi.
Yeah, okay. Mimi hayako fresh kwa kweli.
Yako safi, hayakuwa poa lakini yakawa poa zaidi kulingana na hiki ninachoenda kukiongelea leo. Leo bwana, kuna kisa ambacho tumekutana nacho, I mean nimekutana nacho mimi na kufikishia hapa, alafu na wewe utasema lako.
Ndiyo. Yeah, nipe. Nipe, nipe. Yeah, nipe, nipe.
Nikupe nini?
Ni kisa au? Yeah, nipe kisa, nipe kisa.
Yeah, okay. Unaona, na wewe utasema lako, utasema pia na wana HBTV, lakini pia watu wetu wa Love Zone.
Ndiyo.
Lakini bwana, kabla sijaendelea kabisa, kama wewe hii ndio mara yako ya kwanza, yani umepita huko ukakutana na hiki kitu, basi mimi nakushauri, yes, nakushauri fanya kubonyeza button yetu hapo yenye maandishi mekundu kabisa imeandikwa subscribe.
Mgeni huyo. Oh yeah.
Subscribe, kisha turn on notification. Aha. Lakini pia ukisha kuwa mwanafamilia wetu, usiache basi kutuambia ni kitu gani kifanyike, lakini pia nini maoni yako juu ya hiki ambacho tutaenda kukiongea.
Yeah.
Karibuni sana sana sana, wewe wakaribishe.
Ni unaongea wewe.
Yeah, okay.
Yeah.
Mimi nawakaribisha jamani sana sana sana. E bana, leo Bili niliweza kupokea simu ya mtu akaniambia dada yake, yes, mimi nina mume wangu.
Ndiyo.
Mume wangu bwana, tulikuwa tunaishi vizuri sana tu, lakini sasa hivi kabadilika na nimegundua kuwa tu ananisaliti.
Ndiyo. Eh bwana.
Ehe, lakini kunisaliti sasa, ananisaliti na mtu ambaye sikumtarajia.
Kumtarajia do.
Analalamika, ananambia ananisaliti na mtu ambaye na sijaweza kufanya nini, labda kurekodi mazungumzo ili niweze kuyatuma hapa kulingana na privacy za watu, si unajua.
Hairuhusiwi kwanza.
Ehe. Lakini pia akanambia ananisaliti kwa mtu ambaye nikimuangalia, nikijiangalia mpaka sasa hivi najiuliza nini nimemfanyia mume wangu.
No.
Yes, nini?
Kuna vitu vingi.
Wewe unahisi nini? Wewe unahisi kamfanyia nini kabla sijaanza kuongea yale mambo?
Eh bana, sisi wanaume tuna vitu ambavyo tunaviangalia, to be honest. Yani unaweza ukahisi labda wewe eti vile ulivyo ni mzuri, yeah, una uwezo mkubwa, unaongea vizuri, ukahisi labda
Kwa unaangalia nini? Kwa hiyo unanisema.
mashallah umejaliwa hivyo, lakini the point ni kwamba haimaanishi kwamba kuwa na vile ambavyo vinaonekana ndo kumfanya mtu anase kwako. Yeah, hiyo kwa upande wa mwanaume haiko hivyo, lakini pia hata kwa upande wa warembo, kama umeshawahi kuangalia, unakuta wasichana wazuri wanapenda wanaume bandidu kama mimi has_billion. Unajua?
Kowe bandidu.
Yeah, mimi mwanaume, mimi ni mwanaume.
Jamani, Bili ni bandidu, mwanaume bandidu.
Mimi ni mwanaume. Yaani wanapenda wanaume ambao
Mimi namgawa. Nikugawe.
bana, wanapenda wanaume ambao wanakuwaga ni serious sana na maisha. So hata kwa upande wa mwanamke pia haangalii eti wewe ni mzuri tu alafu ndo akupende. Especially kwa ambao wameshajaliwa kuingia kwenye mahusiano ya ndoa. Yeah, watu kama hao. Yaani wao uzuri tu sio sababu ya kufanya uwe na yeye. Anaweza kawa alikupenda kutokana na wow. Ama alikupenda kutokana na sura, unajua.
Yo wewe.
Akakupenda kutokana na elimu, lakini hicho sio kigezo cha kumfanya uwe na furaha kwenye maisha yake.
Basi subiri.
Yeah.
Mimi nitakuambia alichokisema mwanamke, lakini nitakueleza pia, maana nilipata bahati pia ya kuongea na mume wake, akaniambia na yeye upande wake kwa nini.
Wewe tena.
Yes. Aha. Kwa hiyo kwa upande wa mwanamke, kwanza nilimuuliza, wewe mwenyewe mazingira yako yapo vipi?
Yeah, okay.
Unaishi vipi? Yani nilihitaji kujua namna anavyoishi na mume wake. Akanambia mimi dadangu ni mfanyakazi, nafanya kazi na muda mwingi tunakuwa tushazoea hivyo. Unaona ya kwamba tushazoea hivyo, mume wangu anakuwa kazini, mimi nakuwa kazini, lakini mimi pia Anasema mimi nimebahatika kuwa na vitu vingi vingi.
Yeah. Busy kama wote.
Kwa hiyo unakuta muda mwingi labda nakuwa na seminars mikoani na lazima nifike.
Yeah, sure.
Anakwambia lazima nifike, siwezi kuacha, na mume wangu analijua hilo.
Okay.
Ehe, na alinikubalia. Anakuwa labda na vitu vingi, labda biashara zake, unajua eh? Yani ana mambo mengi kwa pamoja kiasi kwamba hata ule, yani alivyoniambia tu vile nikajua ya kwamba huyu mwanaume labda anakosa muda mzuri wa kukaa na mke wake.
Hampi muda mzuri. Yeah, nimekuelewa, yeah.
Unaona? Nikawa namwambia sasa, namwambia mna nanili, yani nyie mahusiano yenu ni muda gani mmeutenga kuwa pamoja? Akasema no, hapana, sisi hatuna.
Mi nadhani kibongo hamna. Wachache sana wenye.
Ehe, akanambia pia, akasema sisi hatuna hizo. Tukikutana kwa mfano kama hivi yeye yupo, lakini mimi pia nikiwepo, muda ambao tutakuwa pamoja ndo muda huo, ya kwamba hatuna muda specific eti sisi muda huu au wiki hii tutakuwa tunakaa tunazungumza nini, hatuna hizo.
Tunakaa tunazungumza.
Kwa muda labda tukikutana usiku ndo tunajadili muda huo vitu vyetu vya kazi nini. Kwa unaona tatizo kabisa ya kwamba hata wakikutana kumbe pamoja, masuala yanayoongelewa pale ni nini? Ni kazi, biashara na nini, unaona.
Ndio.
Nikamwambia sasa, anti yangu, kama tu unaweza kufanya kubadilisha nini cha kwanza, maana tatizo ni wewe. Hiyo mizunguko yako tu tayari ni tatizo. Inaweza isiwe tatizo kwenye swala la kiuchumi, lakini ni tatizo kwenye swala la ndoa. Ni lazima ujue kubalance ya kwamba muda huu nimpe mume wangu, muda huu nifanye vitu vyangu vya msingi, lakini pia mshirikishe kila kitu, ikiwezekana akusaidie. Hiyo ehe,
Ni kuna kitu wanasema kwamba mapenzi ni hisia, kama ulishawahi kusikia.
ya
Yeah, mapenzi ni hisia na ni ukweli kabisa. So mi nadhani ubize wa kazi hakuna asiyeutaka. Yaani hata mi natamani kuwa busy ili niweze kutafuta na kufanikisha ndoto zangu, ni ukweli, lakini time ya kuongea na mtu wako wa karibu ni jambo la msingi zaidi sana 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 sana. Na wengi wao wanakuwa wafahamu ya kwamba unapopata muda kuongea na mtu ndo unapozidi kufanikiwa kwenye kazi ambazo unazifanya ofisini, ndo unapozidi kufanikiwa kwenye swala la mahusiano na vitu vingine. Waliniuliza kwamba kwa nini mwanaume ana cheat, nikakwambia kwamba sura, mzigo na vitu vingine ambavyo mwanamke anakuwa amejaliwa kuwa navyo sio vigezo vya kumfanya mwanaume atulie ndani. Mwanaume anatulia ndani kutokana na kile ambacho kinamfanya atulie, ambacho ni kile ambacho kinaijenga hisia vizuri. Kwa mfano, pale ambapo mwanamke anakuwa anajali uwepo wa mume wake, pale ambapo mwanamke anakuwa anajitoa kwa ajili ya kumhudumia mume wake, pale ambapo mwanamke pia anakuwa anajitahidi yeye kama yeye kufanya vile vitu ambavyo anajua watu fulani wanafanya.
mm.
Ushakujiuliza kwa nini michepuko inakuwaga na nguvu kwenye mapenzi kuliko hata mke wa ndani?
Ila unalijua unaichepuka.
Ni eti inaichepuka, no. Ni kwa sababu wanakuwa wanafanya vitu ambavyo wanawake wa ndani huwa wafanyi walio wengi. Kwa mfano, kuna video teaser ambazo zinatembeaga kwenye mitandao ya kijamii, unakuta video inamuonesha mwanamke wa ndoa anavyocheza na mwanamke wa mchepuko anavyocheza.
Jamani,
Najua mwanaume yote akiangalia jinsi ambavyo huwa inatokea pale, anajua hey, mchepuko hii noma. Kwa hiyo anapenda, najua.
jamani.
Na mara nyingi wanakuambia pia miongoni mwa siri za muhimu kwenye mapenzi ni akufanya kile kitu ambacho kinamfanya mwenzako furahi mnapokuwa sehemu ya faragha. Kuna time kweli unaweza ukashindwa, lakini iwe ni hivyo.
Yani kwa hiyo unataka kuniambia, ya kwamba mama zangu waliopo kwenye ndoa zao nini wajikatikishe kama wale madensa kule wacheze tikisa tu waonekane nanili wavae vimini.
No, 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 no. No, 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 no.
Wavae, wana watoto wao wakubwa wavae vimini eti kisa mchepuko unavaa design hiyo.
Sikiliza, sikiliza nikwambie kitu. Miss Billion, mara nyingi swala ambalo linakuwa linafanyika chumbani hakuna refa, hakuna anayeona.
Mhm.
Mwanaume hapendi.
Sasa wale baby hawavai nanili chumbani tu, wanavaa kote kote, wanafanya hizo drama zote kote.
Listen, listen, no, no. Maisha ya mtu yako kwenye matamanio.
Aha.
Yaani mwanaume anatamani kila anachokiona. Sasa anachokiona haimaanishi kwamba Kwa sababu anavaa nusu tupu na wewe ndio uvae, na ndio kitu ambacho wanakiona, no, ila kile ambacho wanakivaa nusu tupu huwa wanaashiria kile ambacho wanacho ndani. Kwa hiyo mwanaume anapoona mwanamke
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.